Amka, mimi nakusubiria.
Udugu wangu huyo. Una baya, naona wapenda nao mmekutana sasa.
Hamna, ndo hivi tumekutana tu, nilikuwa naenda zangu kati hapo, ndo hivyo tumekutana hapa basi.
Ah, unajua afu huyu rafiki yako huyu ndo yule mkata shombo, maana yake ndimu, unajua kiungo.
Huyo si ndo ukwaju, yani ndo mwenyewe huyo tena. Hey, sina hata la kusema. Mimi nikajua nyinyi ndo mmenisurprise mimi, maana wewe yule pale, baby huyu hapa.
Hamna bwana, mimi nilikuwa naenda kwenye mishe zangu hapo.
Mm.
Ila wewe ndo ulipanga ukutane naye.
Okay. Kama surprise tu Mungu kapanga kwa sababu anajua jinsi gani nampenda.
Haya bwana, poa, ngoja niwaache.
Sasa basi ngoja ni sasa.
Niambie bamkali.
Basi hatuna sababu ya kuendelea kuchelewa.
Kifuatacho?
Ah, kinachofuata ITV mizagamo tu.
Wewe tena kama chakula unavyopenda. Jamani.
Malaya wangu malaya.
Sasa mama la mama.
Niambie.
Dai.
Naona safari ndo naiva.
Ngoja tukatafute lift bwana.
Haya basi poa.
Ah, baadaye basi.
Poa. Poa baadaye.
Tunasomana.
Haya. Bye. Da asubuhi. Mzima. Halo. Ah ah, mbona kama mmepita? Rudi nyuma huku. Huku kwa Bekanoa. Rudi nyuma kidogo. Hapa hapa hapa. Haya.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya, malaya wangu malaya.
Nora, mimi sipendi hizo porojo porojo zako. Tena unikome kuanzia leo, sio unanifuatilia, sio unanifuatafuata. Usinifanishe mimi na hao mademu zako. Sawa eh? Tunaelewana?
Kwanza tayari kumlipa sijamlipa. Sikumpata hela yake. Japo kaja kunichukua kwa kuku mkuku, lakini sikumpa hela. Yule dada ananidai. Labda nikwambie ukweli. Kwa hiyo labda kama unachofikiria kingine, unachofikiria wewe wala hakipo kabisa.
Kwa hiyo ndio umeona cha kunidanganyia ndio hicho, si ndio? Si ndio? Yule dada amekufanyia kazi gani? Ana kazi gani anaifanya yule? Zaidi ya kujiuza. Eh?
Hamna wewe si una
Ngano angalia vya kunidanganya sio mimi. Alafu mimi sio rika yako ya kunidanganya. Kuanzia leo mimi uniache na usinifuatilie. Tena unikome. Tusijuane.
Sasa epi? Sasa unaenda wapi sasa? Epi? Ah, ashanikosesha huyu. Ukaji mambo yote bwana, maana kuja kuniharibia yani.
Jasmine,
Abe madam.
habari za hapa?
Hapa kiafya tunaendelea vizuri madam, lakini yani huyu mmoja ananisumbua. Tena ananisumbua mno.
Anasemaje?
Yeye anadai kurudi kwao. Anasema huko alipotoka haujamwambia kama anakuja kufanya kazi hizi. Kwa hiyo kila siku nanuniwa mimi. Hata mteja akija, yani yeye kama namfosi. Hataki kuonesha ushirikiano. Kwa hiyo anachodai yeye kurudi alipotoka.
Wewe binti, tena usiniletee upumbavu. Unajua kama nimekutoa mbali? Nimeharibu pesa zangu. Hizo habari zako za pumbavu ukome. Umenielewa? Wewe mshenzi nini? Wewe mvuzani mjini unakuja kutafuta nini? Eh? Kwanza uchague mawili kati ya hili. Kurudisha nauli yangu nilokutolea kijijini kwenu, aiza kubaki hapa. Naomba uniambie moja.
Mrudishie pesa zake. Maana una chaguo hayo mawili. Kwa hiyo uchague hili moja.
Kurudisha pesa zake ndio uondoke kwenu, ama kubaki hapa uendelee kutumikia.
Sasa mimi hela tazitolea wapi? Halafu mimi sijazoea kuvaa hivi.
Mpumbavu mkubwa. Sasa ndio utakubaki hapa ndani mpaka shenzi mkubwa wewe. Sijazoea kubaki hivi. Hili ndio jiji. Na wengine wanasemaje?
Hawa hawana shida yoyote. Ila tu ni huyo.
Jasmine.
Kuhusu hilo tena, sipo ndani.
Hapo ndo unaponifurahisha.
Ah, madamu wangu bwana.
Malaya wangu malaya.
Huyu wangu niambie.
Shoga yangu, wala sijaja kukaa hapa kwako leo. Nimepitia tu mara moja nje kupa umbea unaonisibu.
Kuna nini?
Mimi mwenzako nikajua yule mpangaji chumba cha pili wangu atakuwa mlokole.
Kumbe shehe.
Ni bora tange kuwa shehe. Shoga yangu picha linaanza asubuhi, yule bibi anatoka nje kwanza kamtoa bwana.
Wacha wewe.
Muda huo huo yule bwana anaishia na una mtu kaeka simu hapa, alo, anamuelekeza tena bwana.
Ai, kumbe familia.
Yaani shoga yangu ndugu kabisa, ulikuwa na wasiwasi wa bure.
Aya, safi kabisa namna hiyo.
Yule ni damu yetu kabisa. Yaani tulipo na yeye yupo.
Kingine udugu sasa usijisahau. Usijibweteke wewe udugu wetu ukaenda kuruka huko kula vichwa vyako ukajisahau. Ushamuona asubuhi katoka na mwingine, kapigiwa simu anakuja na mwingine. Vipi kuhusu Makonde?
Sasa utanifanya kichwa changu kiwe kinazunguka hivi. Nitafanyaje mimi na ndo nakaa naye nyumba moja na ndo akitoka muda wote anamuona pale. Ah, lakini naye hana hata shida sana, haisumbui. Unajua kwa nini? Mume wangu mimi ana mambo hayo.
Oh.
Yaani hana kabisa mambo hayo. Yaani mimi mume wangu katulia kabisa. Yaani unamuona kabisa. Yaani unajua mtu ukimwangalia hivi unamuona kabisa huyu hapa huyu kaa kicheche, huyu hapa katulia. Mume wangu mimi Ai, akatulia hana mambo hayo.
katulia.
Sina hata hofu.
Sasa hivi shoga nataka niende gengeni mwanzo nikanunue vya kupika, niko peke yangu.
Uko peke yako? Huyo ndugu yako yuko wapi?
Sisi nimempeleka kwa mama huko. Mimi naweza kukaa na mtu mzigo, mtu wa bebeki, unamfundisha maisha, unampa mpaka mbinu, unamletea mpaka watu, na bado mwezi atake anajiona yeye malaika samawati Bikira Maria. Mimi wa nini? Nimempeleka huko kwa mamake kijijini, akalime mbao mpaka akome. Mpaka mambo ya kipuuzi mimi mjini hapa.
Awe basi bwana, wewe mwachege aende huko.
Makaone jeto ya jiwe.
Malaya wangu malaya.
Madam, leo upo?
Nipo karibu.
Fresh, naona leo kama kawaida.
Mbona mnyanyuka?
Madam, hizo sio shida zako bwana. Hizo shida zetu sisi. Wewe unafikiri mimi nikija hapa na kuja kuchagua mwanamke? Mimi nina ugonjwa wangu. Wewe unajua kabisa mimi VUTI ndo mazingira ambayo mimi nayapenda. Umeona? Sasa yule kidogo dogo Mbagala. Amka mpenzi wangu ukanige UTI.
Haya hapa.
Wewe hata kujisahau. Chenchi yangu nakuja kuchukua hapo.
Hii hata ukisahau.
Udugu. Vipi wewe mpangaji mwenzio yupo ametoka?
Ah, ndugu yangu yupo. Maana sijamsikia kutoka leo.
Au ana mtu kapata kichwa?
Apate kichwa wapi ndugu yangu? Maana angepata kichwa yule asubuhi tu hapa ningemwona na kitoa nyatu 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 kingeondoka zake. Lakini sijamuona kupita wala kumsikia kufungua mlango sijamsikia. Labda hicho kichwa kama kakipata basi kakilia huko huko juu kwa juu. Kamaliza hapo karudie saizi kachoka kachoka ndo kajilaza.
Shoga yangu na leo sitoki. Nipo hapa mpaka nimuone. Yaani mpaka nimuone kwanza anatuzidi.
Wewe tena. Mpira wa makaratasi unakodia jezi.
Ai ndugu yangu mimi ndo aduku. Yaani hapa sitoki. Nipo mpaka nimuone.
Basi tena ndo kama hivyo shoga yangu nilivyokuambia. Safi mambo.
Naona mnabalizi wenyewe mmetulia.
Tupo ndugu yangu tunakula hewa tu hapa. Haya poa.
Shoga, kaza mkanda.
Mwanamke kaumbwa kaumbika. Aibu nimeona mie ndugu yangu na madera yangu.
Haya.
Vipi kuhusu ya mumeo anachomoka pale?
Kwani unafikiria mimi mwenyewe nipo kizembe?
Malaya wangu malaya.
Yaani wewe kufinya, siku ile unanipanga mimi tukutane, kumbe mwenyewe una mpango na Lea. Ni yako ilikuwa nini unataka kutugombanisha au?
Na mpango na Lea? Kile chuma baba kimeibuka tu kama mzimu. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikawa na wasiwasi na mashaka. Au mimi ninavyowasiliana na wewe na wewe umempigia shoga yako ili muje pale tukutane.
Una lolote ulikuwa unajua, na ndio maana ulikuwa unanipigia simu muda mwingi, mbona ufiki, mbona ufiki, ili tu tukutane utupambanishe. Na kwa taarifa yako, sisi hatuwezi kugombana kwa ajili ya mpuzi kama wewe. Siku nyingine uwe makini na mipango yako. Usifikirie mimi utanipambanisha na Lea. Hii kazi kila mtu anafanyia kazi kwa muda wake. Sijui unanielewa wewe.
Yaani wewe kwanza ukinilaumu mimi unanikosea. Mimi nakwambia ukweli ukwaje. Unanikosea kabisa na inapaswa wewe uniombe radhi. Yaani siku ile kile kilichotokea pale, light kama ningekuwa wewe yule angekuwa anajua mimi na wewe tupoje. Kulikuwa hakuna sababu ya mimi kuondoka na yeye, ningeondoka na wewe tu. Sasa unajua kilichonikuta siku ile? Siku ile mimi upwiru ulinikamata upo hapa. Na ndio maana nikawa nimekuita mimi niende nikatembelee tumbo. He? Nilichokuja kukutana nacho nimeondoka na yule. Simefika kweli nimekuta eti kuna watimu ya waganga kienyeji nafanya mazoezi. Sasa wewe unafikiri mimi alafu unaniambia hivyo rafiki yako?
Haya bwana. Kwa hiyo inakuwaje kuhusu leo?
Kuhusu leo bwana, mimi kweli naitaka kabisa nikaichape hiyo swala. Lakini issue ipo hii moja. Kwenye swala la kiuchumi leo mimi nimeyumba. Ila sasa kwa sababu wewe ni mtu wangu, mteja wangu, naomba leo unidhamini, twende nikaichape, lakini kesho mapema sana yani nimekuletea mzigo wako.
Yaani bora wewe haupo sawa kipesa, mimi sipo sawa kimwili. Tungeenda tu kwa sababu bila kuliwa siwezi kula. Tungeenda tu ndo hivyo hivyo, lakini mimi mwenyewe pia kimwili sipo sawa. Kwa hiyo hauna tabuku hapo.
Sabuku ya nini? Yaani kwenda mimi kwenda kutembelea tumbo unaona namna gani? Kwa hiyo yani wewe mimi kunikopesha unaona unapata shoti, si ndio? Ah. Watoto vipi hawa?
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa kana. Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa, kana yumba yumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa, alichukulia poa kaona barede, alichofanyiwa kwa mzee Amedi, kaliwa mate, kaliwa matendo, alichofanyiwa kaliwa matendo, kaliwa matende, kaliwa matendo, alichofanyiwa kaliwa matendo. Awanako Konde Blandi Konde. Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, Kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu. Malaya wangu malaya.
Yasmini, mimi natoka.
Abe madam.
Naomba uwe nao makini sana.
Sawa madam, usijali kwa hiyo nitapambana nao maana kuna changamoto. Hey.
Hey, yaani wewe kitu kidogo kimetokea hujaelewa, nitakuja kuwakomesha.
Kwa hilo usijali madam wangu.
Ah, ngoja niwahi.
Mimi tena.
Ngoja niwahi.
Haya madam, bwana ufike salama.
Haya.
Haya.
Aya. Habari dada. Dada mrembo.
Karibuni.
Mbona tuone watu? Hmm?
Wameenda wapi?
Nyaki na Fifi. Hebu njoeni kwanza. Aya sasa. Mchongo pesa yako. Unachagua chombo chako unachokitaka.
Baba. Toa hela tukabali.
Kitu kipya iko.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu. Kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera.
Saizi yenu hiyo.
Shangazi hapo tumebobea.
Malaya wangu malaya.
Baba, msachi ipo kwanza hiyo? Ipo?
Mke malaya. Mke malaya.
Huyu.
Huyu ndo mke wangu.
Aya, aya, 5,000 wawili. 5,000 watu wawili.
Ndio.
Sikizeni waambieni. Afikianeni hapo hapo. Katika 5,000 hii aende huyu mmoja.
Huyu anabaki.
Ah, wewe, sio kirahisi hivyo. Ondoke mimi.
Nyo. Sawa, wewe nisubiri.
Baba, nisubiri mimi. Ondoke mama.
Wewe mjinga nini? Yaani ukajitakase.
Shikeni hela yenu.
Tapeli.
Kama bado hamjafikiana, shikeni hela yenu.
Huyu anabaki. Mama mtu twende.
Baba, bora tukose wote, nibaki peke yangu wewe vipi?
Hivi nyinyi, hii biashara mnaiona ya mchezo, si ndio? Mnaiona ya kitoto. 5,000 yenu muende watu wawili. 5,000 ni mtu mmoja tu. Kama mjaweza kuafikiana, naomba shikeni hela yenu muende.
Bora tuondoke.
Wewe mjinga kabisa wewe.
Yaani watu wengine wanachosha.
Lakini wewe ndarudi kwa ajili yako.
Malaya wangu malaya.
Hivi wewe jamaa wewe una roho gani kwanza wewe? Hivi kwa mfano ungeniacha mimi pale nikaingia nikajitakasa fresh nikatoka mwepesi. Ulikuwa pungukiwa na nini? Ulikuwa unapungukiwa na nini mbwa wewe?
Ungeniacha ungepungukiwa nini? Kwa mfano ungeniacha mimi bana nikaenda kujitakasa ungepungukiwa nini?
Yaani mwanangu wewe sio vipi? Kila nikifanya jambo unanifelisha. Kila nikifanya jambo unanifelisha. Hii mpaka lini sasa hii? Yaani mpaka lini?
Nisikilize mwanangu. Hapa mimi nilichokigundua uchawi hela. Twende tutafute hela. Tukishaipata hela twende huko mademu wale wa bure. 5 mwanangu naenda kujitakasa. 5,000.
Ngapi? 5. Unatoka mweupe mwepesi karatasi.
Hapo umeongea point. Yaani mademu wa bure wapo, lakini sasa mimi nahisi pale kuna ukimwi. Yaani Mungu alikuwa anatuepusha na ukimwi. Baba, kuzikwa na kilo 2 kwenye mfuko ni kitu kigumu.
Toka nimekujua mjinga wewe, leo ndio umeongea kitu cha busara. Kwenye ukimwi hapo kuna mjomba J. Shai kunambia, "Oh, ukiwaona hao ambao wanajiuza, usiwashobokee, wana ukimwi." Kweli mwanangu.
Lakini kuna wale wahenga wanasemaga kizuri cha jiuza. Kizuri cha jiuza. Yaani wale watoto wana shepu. Kwanza umeonaje ile shepu?
Baba sikia. Ule uzuri wa nje. Ndani wameoza. Shauri yako. Sasa mwanangu, sikia, ulikuwa na shilingi ngapi kwanza?
5,000.
Hem, twende tukachukue unga. Tuchukue na nini? Na dagaa. Tukale, tushibe, hapo ndo tujue nini cha kufanya mwanangu.
Ila kweli. Sasa wale mademu wangu ukiwaangalia hivi unashiba, unashiba. Yaani sasa hivi tunaanza kusikia njaa, muongelee masuala ya kula kula. Njaa nimesikia, twende.
Ah, inakukungunta eh?
Ah, tayari.
Mjinga wewe, ulipokuwa unang'ang'ania huko tuondoke.
Huyu ndo mke wangu.
Kusema kweli jirani, nashukuru sana sana sana, maana hiki kitanda kilivyo kinanisumbua. Kitanda kila nikilale chaga imedondokea huko. Gele mpaka nikawa najiuliza kitanda nimeuziwa feki au vipi, lakini naona mambo yamekuwa mazuri. Yaani nashukuru sana.
Yaani jirani wewe wala usijali. Haya nji mambo tu ya kusaidiana. Umesikia? Tunasaidiana tu kama kitatokea siku lingine kuna kitu kimekodoboka wewe niambie tu ninakuja kurekebisha, usijali wala nini.
Basi haya, asante.
Haya.
Yeah.
Umetoka kufanya nini humo ndani?
Amu nikaenda kunitengeneza kitanda, jirani akaniambia hivi, nkuti kwamba kitanda changu kimekodoboka. Kwa hiyo naomba unitengenezee kidogo, nje nikaenda kungongele msumari, jikimika sawa, nje nilikuwa ninatoka hivi.
Sawa. Kwa hiyo kumbe mimi nikitoka wewe huku nyuma ndo vitanda vinaharibika unaenda kutengeneza. Si ndio hivyo?
Sasa nka wangu, kwani kuna tatizo gani kama jirani amekuomba msaada? Kwani tunashindwa kusaidiana kweli? Eh? Mwenzi kiwa na tatizo sinisaidie?
Kwa huko kote kazurura mafundi ya kuwaona. Ila mume wangu mimi ndo fundi wa kwenda kutengeneza kitanda tena chumbani mkiwa wawili tu, wewe na yeye. Kweli kabisa. Kwa hiyo ina maana kumbe wewe siku hizi ni fundi kitanda, utatengeneza kitanda, utatengeneza kabati, utatengeneza sofa. Mwisho wa siku utamchukua mwenye chumba, utamuingiza kitandani naye utaanza kumtengeneza. Ndio hivyo eh? Sasa basi sawa babangu. Haina shida. Wewe endelea kutengeneza vitanda humo ndani. Ila unachokitafuta utakipata. Niko hapa na kuangalia.
Mabinti zangu, huyu nimemleta ni mwenzenu, naomba mshirikiane naye, ni dada yenu. Mnanielewa eh? Naomba mshirikiane naye bega kwa bega kama nyinyi mnavyoelewana hapa, sawa?
Sawa madam, tumekuelewa.
Kwa hiyo hapo nachoomba Jasmine, mwelekeze Maya mazingira ya hapa, na Maya hapa ndo kazini kwako.
Ndio.
Karibu sana.
Haya, asante. Shakaribia.
Haya Jasmine, hebu muoneshe mazingira ya ndani.
Haya madam. Haya, karibu Maya, jisikie huko nyumbani.
Haya, asante.
Karibu.
Ah, vipi tena hea hea saizi?
Ndugu yangu mguu wako. Yaani hapa nilipo nimeshindwa kabisa kulala kwa amani. Ndio maana nimeamkia saa hizi asubuhi nikudamkie wewe kwanza nina langu.
Kuna nini?
Yaliyopo saa hizi hayajawahi kuwepo. Haya mapya.
Kuna nini tena?
Dada. Yule dada ndugu yangu. Si ametokea tena yale yale ambayo uliyahisi wewe. Ndugu yangu jana naenda sokoni, narudi sokoni mchana. Si ndio namkuta yule mume wangu mimi anatoka chumbani kwa yule dada. Usicheke. Wewe unacheka unaona kama vile mazuri.
Samahani. Samahani sikucheki.
Wewe mume wako malaika mwaminifu, hajawahi kuchiti. Ametoka kwa dada kufanya nini?
Kwani unafikiri hata kaenda kufanya kitu gani kibaya?
Ah, kumbe
Hata hajaenda kufanya ujinga wowote, kaenda kumtengenezea kitanda yule dada jinsi anavyosema.
ndio kitanda. Haya, kwa hiyo umekuja kuniambia mimi hapa tufanyeje? Tukapigane, tukamchapa,
Sasa si ndugu yangu jamani, nakuja tu kukuambia, kwani kuna shida kwa?
tukapigane. Na lea we unacheza na malaya eh?
Malaya wangu malaya,
Ah, bwana ndugu yangu Makonde, mimi nimekuita hapa mara bwana nikwambie nikwambie ukweli. Maana kama nimejitahidi kuvumilia nimeshindwa. Bwana, hebu hata kukaa kwako kwa yani katika kukaa kwako wewe, hamna kitu chochote unachofikiria fikiria kuhusu mkeo na ukufinya.
Bwana wewe, mambo unakuja kutangola neno ni mambo mageni kweli. Inawezekana lakini kweli kwa wanafanya mambo kama hayo. Unajua kwamba nangu kufinya ni jinanchu kulinsela wangu. Na yule nka wangu nje mtu na sameji yake. Sasa unapokuja kunileta taarifa kama hii, yani njikame na nichanganye hivi.
Kweli mtu shemeji yake. Lakini niache nikwambie bwana, mimi bwana nina mashaka nao kwa sababu si mara moja sio mara mbili. Nimeshakuta sehemu ambayo si sehemu salama. Kwa upande ule pale kuna kitu. Jitahidi kukaa kwa umakini kumfika kumchunguza.
Ah, bwana wewe basi sawa, mimi ngoja nifanye upelelezi, alafu nje nitagundua. Nikishagundua mimi nitajua ninafanya nini. Kwa sababu wanakisema watu kwamba anakitangola mtu kwamba kutatokea hiki, basi inawezekana kweli. Umeona?
Kwa sababu mimi naliona niuma, mimi naliona niuma. Sababu kile kitu kujitahidi kujizuia, mimi nimeshindwa. Acha nikwambie kweli ndio utajua mwenyewe la kulifanya maamuzi. Lakini kweli ndio kwa hivyo. Lakini kesho na kesho kutwa kigambuka usiniambie sio niambie mtu fulani mimi sipo.
Bwana wewe, sisi wanaume mambo kama hayo unafanya wamahe. Umeelewa? Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Nangu nitafanya upelelezi wangu kimya kimya mpaka nigundue. Umeelewa?
Basi poa, mimi nafikiri labda nikuache basi.
Sawa.
Sio tena.
Ehe, vipi Msukuma? Ehe, vipi umeenjoy?
Mama, nimeenjoy kwa kweli. Kumbe mambo haya yalikuwepo yamejificha hapa tu. Mama, Mungu akubariki sana. Yaani nakwambia la nilizojipata sasa hivi. Sasa hivi hapa haki ya mapopo jihundu juu. Mama, hongera kwa kutuletea huduma bora.
Kwani ulikuwa wapi siku zote? Mbona hapa tuko siku nyingi tunahudumia vitu kama hivyo. Kwa ulikuwa wapi Msukuma? Mbona umechelewa?
Mama yangu, yaani nakwambia nilikuwa sijui, nimetowea huko nikipata bamia zangu. Kuna watu, kuna nachukuliwa tu hela zangu kule kule, kumbe hapa bei rahisi kabisa. Mimi mama hunikosi. Yaani hapa kila siku. Na sasa hivi naenda kumwagilia bamia. Chai yangu hapa asubuhi. Naona aibu kabisa. Hii ndio chai yangu sasa.
Karibu, karibu sana, tupo hapa.
Asante sana. Wewe mama wewe.
Eh.
Ukiendelea hivyo unakuwa kama jirani.
Eh.
Sawa.
malaya wangu malaya.
Haya niambie. Niambie mwanaume wewe. Naona siku hizi upo juu zaidi ya juu. Maana nakutafuta chini kila ninakopita, nitakutana naye hapa, nitakutana naye hapa, sikuoni. Napiga simu sikupati. Kila unapokaga, kila nikijipitisha sikuoni baba wewe. Aya niambie mwenzangu, umejifichia wapi siku hizi?
Mimi nipo ndugu yangu. Muda mrefu nipo, lakini kutokana na mambo yenyewe sasa hivi yameingiliana, ya kidogo niko busy, tunakosa kuonana kwa wakati. Lakini mtu wote mimi nipo.
Upo eh?
Kwa sababu na sasa hivi katika kimihangaiko pia nimebadilisha kutoka kutafuta riziki. Kwa sasa hivi niko mbali kidogo, kwa hiyo narudi usiku.
Una uhakika na unachokiongea?
Nipo sawa.
Hivyo unafikiria mimi mtoto mdogo eh? Kwamba sina akili timamu au labda sijui wewe mingo zako siku hizi unapitiaga wapi? Unanisi mimi hivyo eh? Sasa sikiliza nikwambie baba wewe. Najua sana kama siku hizi pale kwenye dangulo ndo makazi yako. Anaelewa kila kitu. Nimekuuliza tu. Ah, unachonidanganya hapa mtu mzima kama mimi.
Unajua, sikiliza. Yaani unachozungumza kama vile kipo, lakini hata wala kipo. Na hata hizo bwana unazozungumza si kwamba uongo, vitu vipo na wapo.
Lakini si kwa mimi, sina muda wa kwenda vitu kama vile pale. Mimi type yangu ni wewe. Sio wale pale. Hivyo unavyoona mimi na haki kwenda naanza kwenda kusema zile pale. Unaongea nini bwana?
Haya. Sawa, tushaonana, niambie unanipangaje?
Hiyo ulichokiacha ndio hivyo. Nafikiri tusipoteze muda. Tuanze tu home.
Twende home. Hebu kwanza. Na mimi siku hizi nimepanda bei baba. Sawa eh? Panga muda na saa maalum, nipigie simu niandae, nitakuja. Lakini sio ghafla ghafla hivi. Sio yule ambaye unamjua. Saizi ile ya mwingine huyu. Unipata vizuri? Kama unanihitaji utanitafuta.
Ungejua sasa hivi tunaishi maisha hivi mseleleko. Tunaingia tu getini ngongongo, hela yako tukiula hii ni atuke vifungo kama hivyo. Nenda.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera.
Ha, bosi wangu afadhali nimekuona. Nimeleta mali mpya bosi wangu kutoka huko vidogodogo Mbagala, VUTI. Nimekuletea pale, mbona huonekani? Ah bwana, achana na wanawake wa Uswahilini babu wavaa madela, njoo kule. Unaangalia na wanawake wa Uswahilini huku. Njoo kule vidogodogo Mbagala vimejaa kama vyote bei poa. Wewe vipi wewe? Ha!
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani.
Oya, wewe. Choo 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 choo. Aya.
Baba wananoga. Yaani nikiwaangalia tu hivi da.
Aya, cheki, cheki yale mashepu.
Nilikwambia kitu moja. Tukirudi lazima turudi na maokoto.
Ndio.
Twende.
Wewe umeumisi wewe. Unautaka ukimwi.
Baba, hamna ukimwi. Ukimwi ningepata mimi mwenyewe ingekuwa safi, lakini watu wanaumwa ukimwi wengi tu na wanapona. Wewe vipi wewe?
Aliyokuambia ukimwi unatibika nani? Nani kakwambia ukimwi una dawa? Wewe nenda pale ukauzoe ufe. Na kubeba hapa. Kwenda kukuzika.
Hapo cheza.
Hii. Kumbe nawe kama bendera.
Twende.
Unabebwa akili na wadada wale.
Twende kazini. Tukirudi tupitie.
Msahau sijui nani.
Twende bwana UID.
Ondoke.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu.
Mke wangu, sasa mbona tumetoka huko tumefika hapa, mlango ufungui, umesimama, umekunja sura, nini tatizo? Unaumwa?
Mume wangu, hivi yule mdada kule alikuwa na maana gani kukuambia mambo kama yale?
Ah, sasa mke wangu kweli ndo umekunja sura kwa vitu vya kijinga kama hivyo? Yule mama anapenda tu kunitania mimi. Hakuna kitu kingine chochote mke wangu. Eh? Kweli wewe ndo umekasirika kicho? Ah bwana, fungua mlango tu.
Unaona mimi mtoto mdogo eh? Hivi unadhani mimi yule simjui? Yule si ndo mwenye dangulo kule? Na pale kakwambia kabisa kwamba kakuletea saizi yako. Kwa hiyo ina maana unatokaga nyumbani unaenda kununua malaya kule, si ndio?
Kwani unaongea maneno makali mke wangu? Yaani mimi nitoke hapa eti nikanunue mwanamke alafu nimpeleke wapi? Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi kwenye wanawake ambao nawapenda na kupenda mke wangu kuliko kitu chochote, nakwambia haki ya Mungu na hatokei mtu yoyote atakao kuja kuzidi sifa zako kwangu mimi. Ila kitu ambacho ukijui, yule anasema ameniletea mimi wanawake wa 2000. Haya, mimi maji ya jioni kama mimi na wanawake wa 2000 wapi na wapi? Vitoto viutiai tupu. We mke wangu ushae kukaa hata siku moja ukameza zuma humu kwa sababu mimi nimeleta tatizo? Kwa sababu ukitembea na vitoto vya 2000 lazima unywe azuma. Sikiliza nikwambie mke wangu, mimi nakupenda sana. Na yule mama aliongea vile kwa Kwa sababu tu mimi pale nakwendaga kupiga dei wako kule uani kule kupo kuna anajenga jenga mafundi wale ndio niwapeleka. Mimi si unajua mume wako dalali bwana, tapeli tapeli, mimi lazima nikwambie ukweli. Kwa hiyo pale mimi napopeleka watu napiga mshiko na ika mfukoni, na ndo sisi tunaendesha maisha yetu hapa. Kwa hiyo usikasirike. Fungua mlango twende tukazungumze ndani bwana.
Leo ndo napata picha ya yale yote ya nyuma ambayo niliokuwa nayaona kule njiani. Hivi unakumbuka? Kumbe ni kweli eh? Unanichiti.
Haya. Hey. Na wewe champa kidogo. Una lolote unanichuna. Sina hela. Ah, mambo gani haya baba?
Madam, mimi naomba nikuulize. Mume wangu anakujaga pale kwako kununua malaya?
Hilo la kuuliza. Na kushangaa shoga yangu, unakaa chini unalia na mapenzi, unahangaika na mapenzi. Wewe hujui. Mambo ya kulia mapenzi yalisha enzi hizo. Sasa hivi wanawake kuchakalika. Unaweza ukaja pale, mimi nachukua shilingi elfu ngapi? 3,000. Wewe ukichukua 2,000 yako, kwa uhodari wako mwenyewe kumnogesha bwana ndani, kumuingiza vizuri, kumpampa vizuri, akakuongezea salio. Sasa wewe unakaa unalia, unajiuliza eti madam kuja, anakuja, anachukua vitu vya bei poa, anaondoka zake. Sasa unadhani ni kuongopee, halafu usichokijua sasa. Mimi mwanzo hapa nilipo sitetemeki na bwana yoyote, na mambo yangu mjini, na nyumba zangu, na biashara zangu, kazi ndio ile unayoiona. Sasa wewe unaokaa nyumbani na kulia muda wote kujiliza machozi kwa ajili ya bwana, hebu kwanza changanua kichwa chako. Huu sio wakati wa kulilia mapenzi, wakati wa kusaputa sapampa. Upo? Unanielewa shogangu? Haya mambo ya kulia yaache huko. 2025, 2026 wanawake tusimame. Karibu.
Lakini hilo si rahisi kama unavyofikiria. Mimi ni mke wa mtu. Pili, nampenda mume wangu. Ila acha nitalifikiria.
Haya ni maamuzi yako. Pale akatazwi mtu. Karibu, na sio mumeo tu. Wanaingia wengi ambao wenye mageti yao na wake zao ndani. Huwezi kujua pale wanalizishwa vipi. Kwa hiyo ukisema utafikiria ukae ujiumize wewe. Lakini pale karibu milango iko wazi. Upo shoga yangu? Kuja kujitafutia pesa.
Sawa. Acha nilifikirie hilo.
Haya. Nifikirie, ukipata jibu karibu masaa 24 milango iko wazi.
Basi sawa.
Haya.
Malaya wangu malaya, malaya.
Yaani ulivyotoka tena ndo umetususa moja kwa moja na wewe Msukuma.
Ah, mimi mambo kaupi tena. Na kuaga kule onteni na mwakilia maustani kawa mia. Sasa tunajua mambo ya kutafuta hela nije hapo.
Bwana.
Ai.
Tunaomba basi hata buku.
Eh?
Tuwe basi hata buku.
Haya sawa. Sawa. Asante.
Wewe nawe.
Huku njiani. Kuna watu.
Ndio nakupenda. Unajua nakupenda? Nakupenda mpaka basi mwenzio.
Unanipenda? Nakuja sasa.
Bwana uje.
Kama kawaida yangu.
Haya bwana.
Mwambie na mama awantae. Sawa.
Malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Kanyaka mneso kamelewa, kanayumbayumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa, alichukulia poa kaona barede, alichofanyiwa kwa mzee Ahmedi, kaliwa mate, kaliwa matendo, alichofanyiwa kaliwa matendo.
Mume wangu. Na leo utanidanganya nini? Lea. Ina maana hukujua kama wewe ni mume wangu?
Unatembea na shemeji yako ukiwa kama mwanamke mwenzangu. Maumivu ya mume unayajua. Huyu mimi ni mume wangu wa ndoa. Naumia kila siku nakufumania wewe, na kila nikikuuliza unanikatalia. Umekosa nini kwangu? Kipi sikupatii baba? Labda naweza nikajirekebisha kama kuna kosa ambalo nilolifanya. Sio kila siku kunionea mimi, na mimi naumia nikiwa kama mwanamke. Aya, ona sasa nimewakuta hapo. Mnaweza mkaniambia hapo mnafanya nini? Lea, we ni shoga yangu, kumbe shoga mnafiki. Unaning'onga kisogo, unasubutu kutembea na mume wangu. Sawa, nilikuwa napita tu. Nisameni kwa kuwaharibia mapozi yenu. Naomba niwaache.
Toka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu.
Ah, warembo. Naona leo kwa barabara nyosha miguu.
Wana raundi raundi leo.
Hebu wenyewe semeni mtusimamishie hapa. Nama nazunguka tu.
Sawa. Sisi kiukweli dada yetu sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo tukakaa mimi na mzee mwenzangu, si ndio eh? Tukasema nyie tuwaoe kabisa, tuwaweke ndani. Ili tukienda kazini tukirudi, kwenda kazini tukirudi.
Hivi nyie mna akili timamu kweli? Mnachokiongea majisikia? Aliyokuambieni hapa mwenye shida ya kuolewa ni nani? Alafu kama hiyo pesa ya kutoa pale tu kutununua sisi hamna. Je, hiyo hela kutolea nyie mnayo? Hapa sisi hatuna mtu mwenye shida ya ndoa, si mnatuelewa? Patience.
Bwana nyie. Sasa
Anayeongea sasa. Tafadhali hata kwanza wabaya
tumeonea huruma tu. Watu wanataka kuonea huruma.
Wao nani?
Tuondoke tu hapo. Kale kiosi zikapendi kale.
Malaya wangu malaya.
Mke wangu, toka jana usiku mimi naongea na wewe jambo moja tu. Kwa nini hautaki kunisamehe? Unajua kiuhalisia mimi siwezi kuondoka nikakuachia upo kwenye hali kama hiyo. Yaani sitaki unaondoke ukiwa na kinyongo. Kinyongo cha mwanamke kibaya. Saizi asubuhi mimi nakwenda kutafuta mke wangu. Sinaweza nikaenda huko nikagongwa na magari huko nini. Naomba unisamehe sana mke wangu na kuahidi sitorudia tena kosa kama hili.
Nimeumia sana wewe kutoka na rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Umekosa nini kwangu?
Mke wangu, hata vitabu vya Mungu vinatuambia samehe 7 mara 70.
Na wahenga nao hawakubaki nyuma. Wametuambia kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Sasa mke wangu, mbona umekaa hivyo? Sikiliza nikwambie mke wangu, hata yule rafiki yako yule, mimi alinishawishi tu, lakini sitaki tulizungumzie hilo sasa hivi. Kikubwa ambacho mimi nakitaka kutoka kwako, naomba unisamehe kutoka kwenye uvungu wa moyo wako, na nakuahidi mke wangu, sitorudia tena. Kama nitarudia kufanya kosa kama hili, mimi moyo wangu utakuwa mweupe. Fanya maamuzi yoyote utakayoyachukua. Umenielewa?
Nganola, mbona sasa hivi umeadimika?
Sio mchezo, yani kutokana nikaona misala ya kwanza sasa nimeikata kidogo, kuna kitu, kuna siku itanizalilike pale.
Uzalilike? Kivipi tena?
Chupu chupu na rafiki yangu akufinye tuingie getini, ingia getini mara naye anatokea. Nikazuga nikanyosha.
Kweli hilo zaliliko.
Sasa inafika wakati mambo kama hayo, umri kama huo kuonekana kuingia sehemu kama zile pale inakuwa si kitu salama na kitu sio kitu sahihi. Na bora tukutafute, ikiwezekana nipe namba yako ya simu ili kwamba nitapokuhitaji uwe unakuja nyumbani kwa wakati, sio tena mambo kama yale babani, sio vizuri.
Namba tu. Nipe simu yako nikuandikie, maana simu yangu mimi nimeisahau nyumbani kidogo.
Itakuwa vizuri. Shika hapa. Unajua bwana.
Nayajua mambo hayo, nayajua mbona. Nayajua vizuri. Hii hapa. Mbona nataka nikosee tena? Hii hapa.
Sawa. Basi tuta mwisho wa 10.
Aya sawa, usijali. Wewe nikikuta tu nitakucheki.
Haina taabu basi.
Yaani pale huduma ipo masaa 24. Yaani hata ukitaka tuje kwako, si tunakuja watano, wanne.
Hivyo hivyo nataka mimi yani.
Yaani wewe tu.
Lakini sio tena pale. Aibu hii. Unajua kutokana na mambo yashakuwa nafika wakati umri dogo niheshimu umri wangu.
Kwa kweli.
Poa.
Haya bwana.
Haina taabu.
Malaya wangu malaya.
Nganola, hebu ufanye mpango bwana, utafute chumba chako, uhame pale kwa kaka yako. Mimi nishachoka mambo ya kukutana kwenye mijumba ujue.
Kweli. Wewe unanipenda sana. Unajua sasa hivi hamna mwanamke ambaye akakaa na mpenzi wake akamuonesha mfano wa maisha, lakini wewe unanielekeza wewe mwanamke
Asa mpaka umlio bado unakaa kwa kaka yako? Tafuta geto lako, niwe nakuja na kupikia na kufulia, alafu nakuuliza, baby, utakula ndo ule au nakula ndo ule?
tunakula tunameza vizuri, kwa sababu unachokifikiria mimi ambacho unaniboost tu, lakini muda usiku na mchana unapambana kufikiria hilo unalofikiria hilo unaelekeza wewe, lakini hata mimi pia niko mbioni kutafuta mambo yangu nichukue geto, kwa sababu mimi najisikia aibu pale unapokuja nyumbani alafu nakuta blaza pale, hiyo utafanya hiyo, sababu hotel ushakuja na kwa sina jinsi, lakini sina uhuru. Kwa hiyo tuzungumze, mimi napambana nacho, nitakitekeleza muda si mrefu.
Mrembo.
Msukuma mambo.
Safi, Mungu anashukuriwa panwa.
Mzima hiyo.
Namshukuru Mungu.
Haya, ukatupotea jii. Sasa ukaenda wapi?
Yaani kwa kweli nakwambia ukweli, mimi hapa nilipotoka siku ile, yani kama machanga. Yaani nafika tu nyumbani napigiwa taarifa nyumbani niende kule nikamwangalie mama yangu mzazi.
Oh.
Ndo naniona sasa hivi narudi na mzigo huu.
Ah, ndio maana nilikuwa sikuoni. Ila umependeza. Basi naomba buku.
Sawa. Sasa kwa sasa hivi hapa, yani buku nimemaliza kwenye nauli. Kwa hiyo hapa niende nyumbani, ila kesho asubuhi usijali nakuja. Kwa sababu hapa sasa hivi hela hamna kabisa. Nimebaki sina chochote na nguo zangu.
Kwa hiyo unaninyima?
Mimi sikunyimi. Mimi nikioga nayo mimi nakupa. Mimi hapa. Yaani hangu hapo mwatepo. Yaani hamna kitu chochote mimi akili, yani mimi nikiwa na hela natoa.
Sasa unajua usafiri wa treni. Yaani mambo mara umeona kainti, umeona makaranka, umeona nini, nimemaliza kwa kweli hela. Ila mimi kesho asubuhi kabla sijaenda kuonteni kule. Manake bamia zangu naona kama za hivi zinataka kukauka. Manake nimeenda muda mrefu. Nikija asubuhi tu buku yako nakupa.
Bwana.
Hamna shida. Mimi sina neno.
Ila tumekumisi.
Na mimi pia.
Haya bwana, poa.
Ah, asante. Umsalimie yule nani?
Haya poa.
Yule mtata mturi mturi wape. Haya bye.
Leo kachomoa huyo. Kweli kakua.
Malaya wangu malaya.
Wewe unajua ni mbwa sana wewe. Yaani wewe mjinga kabisa wewe. Yaani kwa zile swaga nilizokuwa nazipiga asingechomoa mtu pale. Sisi tunaelewana? Yaani pale asingechomoa mtu. Ala.
Nyo. Kwa swaga gani? Eti mimi nataka nikoe, wewe ndo muoe mtu. Yaani wewe ndo umeharibu. Wale mademu walikuwa ni wakwambia hivi, nina shilingi kadhaa, twendeni. Unang'oa demu. Wewe ndo umuoe yule, unamweza.
Kwani wewe uko wapi hapo? Umeopoa hata mmoja wewe?
Mimi sijangoa kwa sababu yako, wewe ndo umeniharibia.
Yaani wewe umesababisha mpaka sasa hivi mimi sasa hivi ningekuwa nanyosha goti sasa hivi. Yule mimi hapa ningekuwa nanyosha goti. Lakini ujinga wako wewe, ujinga wako sasa eti unamwambia mwanamke eti nina gari, wewe una gari wewe? Una gari? Una gari? Angalia ulivyo. Hata ule mfano wa gari una. Muonekano tu wenyewe empty, zero.
Babu, angalia hata muonekano. Wewe cheki kwanza mishati yako unaovaa. Inaendana na mimi? Mimi kidogo naonekana babu.
Sasa nisikilize. Mwanza kuna kuelekea hapa ndio kupigana ngumi. Kuanzia sasa hivi kila mtu ashike njia zake. Ashike njia zake. Na naongea hivyo kama vile mimi Brigadier King Kong.
Asante baba. Tena wewe ndo unanizibia riziki wewe. Huna nyota, una nyota ya gundu. Tena itakuwa vizuri, mademu nitawapata hivi. Tukiachana.
Wewe mbwa nini wewe?
Freshi. Sina shida.
Shemu wangu huyo.
Vipi kwema?
Ah, kwema kabisa, sijui wewe.
Nangu niko poa bwana, nashukuru Mungu.
Shemeji bwana. Ah, mimi kuvumilia kitu huwaga siwezi. Yaani hapa rohoni kwangu hapa kukaa na jambo la mtu, ah, mimi nimeshindwa bwana, siwezi. Nadhani unaelewa kuhusu mimi na Lea kwamba ni marafiki tena udugu wangu nginja nginja. Si unalijua hilo eh?
Yaani sameji, maambia urafiki wako na nka wangu jalina tatizo, nangu ndinajua kwamba nyinyi nji marafiki wakubwa kweli. Lakini sasa wewe unaona kama unazanguluka zanguluka hivi kama yani unyahoki pamoja hivi.
Basi kaa kwa kutulia nikueleweshe. Hizi taarifa za kiume, kwanza kifua unacho? Moyo unao? Hizi taarifa natakiwa ukomae. Shemeji, sasa hivi Lea kabadilika sana. Tena sana. Lea anakuchiti. Na mbaya zaidi anatembea mpaka na marafiki zako. Juzi tu katoka kufumaniwa na mke wa Kufinya. Anatembea na Kufinya, unalijua hilo? Tena sio Kufinya tu. Mitaani kote unapopita wanakuchora tu. Mke wako anamjua vizuri, ni anajiuza. Tena anajiuza kabisa Lea. Na wasiwasi hata Nganola pia akatembea naye. Ah, shemeji, mimi langu lilikuwa hilo.
Malaya wangu malaya. Malaya, mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu.
Wow. Habari zenu?
Safi, kwema.
Warembo. Leo mmetoka nje.
Leo tunanyosha miguu. Si unajua tena kukaa ndani muda wote kunachosha.
Vipi mbona huko mambo village?
Yapo kama yote tena kule.
Mungu afukurie panwa. Sasa nawahi hivyo sasa hivi. Sawa eh? Haya nawahi huko huko.
Malaya wangu malaya.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa niambie.
Ah, upo?
Fresh harakati zinasemaje?
Fresh nani reji?
Ah, bwana hebu hangaiko tena.
Ah, sio mchezo. Hongera sana ndugu yangu.
Hongera ya nini tena?
Yaani kama ulikuwa unafanya siri, sasa sio siri tena. Kila mtu anajua hapa mtaani.
Nganola ndugu yangu. Unajua unapoongea mafumbo, alafu mtu unamuongelea fumbo hawezi kufumbua, ni bure tu. Yaani ni bora usiongee kama vipi.
Yaani hamna sijua kwamba wewe na Alea kwamba ile watu wa mmekamatika.
Wewe habari hizi kakwambia nani?
Ndugu yangu, hii dunia haina siri. Yaani dunia kama kioo, yani kama kioo kile unajionea tu. Unapopita ndivyo unavyoonekana.
Alafu Nganola, kwa nini unakuwa na mambo ya upekepeke mwanangu? Hivyo vitu vya kina Swedi Muna, waachia kina Swedi Muna. Sio wewe mwanangu.
Ndugu yangu, kikubwa yani cha msingi tu labda nikwambie au umefeel kitu kimoja. Wewe Makonde ndugu yako sana, bonge la best. Alafu unashangaa mambo unayofanyia, si kitu sahihi upande wake. Hivi ile kesho na kesho akisikia mwenyewe unajisikiaje?
Hilo ndo swala ambalo linanumiza mimi kichwa. Yaani nyinyi mnapokuwa mtaani hapa mnazungumzia habari hizo, mnachokonoa chokonoa, mna publish, mnataka ule mwamba akisikia agombane na mimi au vipi kwani? Ah. Sasa wewe umewaamini?
Tayari yani ushaeleweka tayari. Nishakuwa yaani nishaamini kwani nikufuata wewe kukwambia.
Sikiza nikwambie bwana, mimi habari zenu za kijinga kijinga kama hizo za kipuuzi mimi msiniletee. Kama wale unawaamini mimi uniamini basi potelea mbali. Mjinga wewe. Alafu mimi ndo nishasema. Mimi habari hizo usiniletee bwana.
Wewe ndugu yangu wewe. Ah, ushakwama wewe. Tayari ashakwama. Kazi kwa zamuka ule kaingia.
Malaya, mke malaya, mke malaya. Malaya, mke malaya, mke malaya. Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo.
Nilikuwa nawasalimia tu, ila muda mwingine muangalie na sehemu za kukaa, sio kwenye mijumba mibovu.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya.
Madam, mimi naomba nikuulize. Mume wangu anakujaga pale kwako kununua malaya?
Hilo la kuuliza.
Mume wangu, na leo utanidanganya nini?
Nilikuwa nawasalimia tu, ila muda mwingine muangalie na sehemu za kukaa, sio kwenye mijumba mibovu.
Kutoka kwa mwanamke au umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Mke wangu kabatini amejaza vijora.
Nganola. Samahani kwa kuharibu mambo yenu jamani, nangu ninapita tu, samahani sana.
Mke malaya, huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Malaya wangu malaya.
Warembo.
Warembo.
Watoto wazuri. Ah. Pindi. Warembo.
Warembo.
Ah.
Ametuitiani?
Huyu hapa ndo kawaite.
We, huyu kitu gani? Sinyi tumetoka kule nyinyi mnaanza kuita akina dada, akina dada simameni. Tumekuja hapa hamna cha kuongea.
Sasa shida hapo sio mimi, huyu hapa huyu. Mimi nimemsindikiza tu kanambia, oh, wadada wazuri wale pale tuondoke tuwafuate. Huyu hapa.
Rose, unaelewa?
Huyu hapo. Huyu ndo aliniambia tuwaite.
Msalo unauleta kwangu.
Iangalie kama mibwabwa.
Alafu na wewe mwangalie na wewe meno yako kama kobe. Na huyu umemzima manywele yake kama blasha cha chandu. Lione. Mwanaume mzima ovyo.
Kwanza unaanza kutuita sisi wewe? Eh? Mnapojiangalia mnaanza kutuita sisi. Nyie vipi? Kwa jinsi mlivyokaa ondoke bwana.
Yaani mimi bwabwa. Eh? Umesikia mwenyewe kwa macho yako. Umesikia kwa macho yako. Umesikia mwenyewe kwa masikio yako.
Kwa mimi ndo na nywele kama blush.
Wewe ndio umesababisha.
Puzu usinipe lawama. Wewe ndio umeniambia tuwafuate. Unaenda wapi huko? Unaenda kukutana nao. Twende hivi huku.
Niache bwana.
Sasa mke wangu, hebu basi naomba unisikilize. Sasa mke wangu unaenda wapi? Eh? Oh, unaondoka saizi wazazi unaenda kueleza nini? Mbona unataka kwenda kunichafua mke wangu huko?
Siwezi kubaki na mwanaume asioridhika. Wewe mwanaume gani? Nimekuvumilia sana, nimechoka. Kila siku nakufumania kwenye vijumba vibovu. Wewe kunidhalilisha mimi?
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kuanzia sasa hivi ninalizika na nakwambia haki ya Mungu tena sitorudia tena kufanya kile vitu nilivyokutendea. Ni shetani tu mke wangu alinipitia. Kweli tena niamini.
Shetani eh? Sasa mwambie huyo shetani akutafutie mke wa kuishi naye na sio mimi. Ni bora kuondoka kuliko kubaki na mwanaume kama wewe. Naondoka. Talaka yangu itanifuata huko huko nyumbani.
Usinifanyie hivyo mke wangu, nakuomba, nakuomba, nipo chini ya miguu yako mke wangu. Hebu rudi basi tuongee mke wangu, rudi. Sasa unaenda wapi? Ah!
Nganola. Nganola. Ah, ngoja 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 bana. Sasa mbona unakimbia ndugu yangu? Eh? Sogea basi rafiki yangu, unakimbia vipi? Wewe unaniogopa mimi? Nganola. Sasa mbona unanikimbia rafiki yangu?
Hapana, sikimbii.
Unajua mwanangu, mimi hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa, hata sijui cha kufanya rafiki yangu.
Kuna nini kwani?
Sikiliza mwanangu, mimi nina msala. Kwani hivi hujamuona? Eh?
Nani?
Ndugu yangu, mimi mke wangu ametoka nyumbani. Yaani hapa kanivuruga kabisa akili yangu, yani nimechanganyikiwa rafiki yangu. Wewe hujakutana naye hata njiani?
Sijamuona, hapana, sijamuona.
Vipi ndugu yangu, mbona hea hea hivyo?
Ndugu yangu sielewi. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Kichwa chote kimevurugika. Sijui nifanyaje mimi.
Kuna nini Lea? Mbona unataka kunichanganya na mimi?
Yaani ilotokea ni story ndefu. Sijui hata naanzia wapi kukuelezea. Sijui.
Hebu anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo, usinichanganye zaidi na mimi. Kuna nini?
Ndugu yangu, mume wangu kanifumania leo.
Mtume.
Sielewi, sijui hata nafanyaje.
Leo umefumaniwa? Umalaya gani huo mpaka Makonde anakufumania? Aya, kakufumania na nani?
Nganola.
Mungu wangu. Lea wewe una hatari wewe. Haya, nikusaidieje?
Cha ajabu, mume wangu hakunipiga aliponifumania. Hakuniuliza chochote, hakunifokea. Akaondoka, akaenda nyumbani. Mimi natoka namkuta nyumbani pale nje kakaa, kashika panga mkononi. Nilichokifanya mimi sikwenda. Nikageuka na kurudi. Hivyo hapa mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Ndio hivyo ndugu yangu. Yamenifika mwanamke mwenzio ni stili. Yaani pale naona kabisa kambi haiwezi kukalika. Yaani pale hapakaliki kabisa. Cha msingi mimi hapa nilipo nahitaji niondoke nyumbani. Ila siwezi kuondoka leo moja kwa moja. Ninachokiomba kwako ni kitu kimoja tu. Naomba nisaidie. Nistiri leo tu nilale kwako. Alafu kesho kutakapokucha mimi nitajua nitaondokaje ndugu yangu.
Sawa, ndo udugu wangu nitafanyaje? Lakini leo umalaya uliuzidisha ndugu yangu.
Najuta mwenzio mimi, najuta ya Mungu, najuta mimi.
Usijute, ajali kazini, ajali kazini udugu wangu. Ila wewe tena umalaya wako uliuzidisha dada.
Malaya wangu malaya.
Dada.
Vipi?
Mzima.
Kwema. Haya, mmetoka wapi huko?
Umetoka huku zurura.
Nyie naye kwa kuzurula.
Wapi na hilo begi?
Niacheni tu. Nenda zangu huko kwa bi mkubwa kumtembelea. Si mnajua tena sijaenda siku nyingi.
Unaondoka wakati mimi kesho nakuja kusuka.
We naye siku zote ulikopo wapi?
Ubize na kazi.
Lakini usijali mdogo wangu, mimi na wewe tena narudi. Nitakusuka, utapendeza na utadamshi.
Haya, unarudi lini?
Hata safari yenyewe sijafika, ndo kwanza naenda, mnaanza kuniuliza tena narudi lini? Jamani.
Haya, tumwache aende.
Aya, wadogo zangu msijali, mimi nitarudi, mimi wenu bwana.
Haya
Sawa.
Haya dada.
poa.
Habari zenu jamani.
Salama. Salama.
Huko mlikotoka mumemwona mke wangu?
Kuna dada fulani hivi tumewaona. Wafupi, wana shape wazuri. Mmoja mrefu mrefu, mweusi.
Alafu ana mnyamanyama hivi.
Ana mnyama nyama.
Hebu kuweni serious. Unajua mimi ninapokuulizieni sipendi makuzi. Tumeelewana? Mimi nawauliza nikiwa serious. Mumeonana na mke wangu au mjaonana na mke wangu? Mambo ya mademu sijui wafupi wafupi mimi yanihusu nini sasa? Hilo swali mimi nimewauliza hilo.
Hapo kwenye kumuona sasa mjomba. Hapo tufanye pia hatujamuona.
Tufanya hatujamuona. Hatujamuona. Lakini sasa mjomba, sisi tusaidiane. Sisi ni binadamu. Na binadamu kazi yake ni kusaidiana. Na ndio maana sasa hivi unaimba namtafuta mke wangu, namtafuta mke wangu.
Hapa hayupo, hapa hayupo.
Umo umo.
Changanya kumbe.
Sasa utusaidie kwamba wewe mpaka unapata mademu. Mademu unawapata. Unafanya fanyaje?
Yani na sisi kidogo utupe kambinu, una approach vipi mpaka wanakubali kuwa na wewe ete?
Utaharibu.
Tena baba. Au nani?
Ayo.
Mjomba. Njoo basi tukwambie tulikomuona mjomba nani?
Wewe umemuona au kujipamba Kimasai?
Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya,
Mambo Nganola.
Ah, poa.
Mzima.
Niko fresh, labda nyie.
Safi, siku hizi naadimika ndugu yangu. Wewe wapi?
Naelekeza zangu hivi.
Tumekutana na Makonde. Anatuulizia Nganola yuko wapi? Sasa sijui shida nini. Sijui mliongea nini? Mliaidiana nini sijui.
Mkamwambiaje?
Tukamwambia sisi hatujamuona.
Sawa basi mimi nitakutana naye huko, nitakutana naye.
Hapo basi baadaye.
Haya.
malaya wangu malaya.
Ah. Vipi mtoto mzuri?
Safi za kwako.
Fresh. Mbona na mabegi tena wapi?
Yaani alotukuta sio madogo. Si polisi alikuja pale pale kazini. Na ali madam wamemchukua.
We.
Kwa hiyo sisi wengine ndo kila mtu kaambiwa aende kwao. Hivyo mguu wa kutoka nyumbani.
Aisee, poleni.
Haya, asante.
Kwa sasa hivi tena pale huduma hakuna.
Hamna.
Aya. Hapo ndo mshatuchanganya sisi sasa. Basi sawa, ngoja mimi nifike bondeni hapo.
Eti kwani yule Makonde ana matatizo gani?
Makonde? Kafanyaje?
Yaani nimepishana naye hapo kama kishada. Sha! Hata salamu hajanisalimia. Kanuna nakwambia anapanga anatweta hatari.
Umepishana naye huku?
Hapo hapo hapo.
Ah, nashukuru, nashukuru. Asante.
Leo sasa tutakapowakuta, leo tunanyongoa kabisa maana tumejaa. Mbona kweupe? Ngoja. Baba wewe uko unaona?
Warembo. Warembo.
Nani? Mpaka mlango umefungwa. Yaani itakuwa wapo kweli, si unaona? Mpaka mlango umefungwa, si unaona? Hawa.
Jesus!
Haya, vipi? Hey, yani tumetoka maeneo husika. Lakini kwa upe ka uwanja wa mpira.
Yaani pako kimya, hata ndege hamna, ile kiu kiu hamna. Au unasemaje baba?
Karibu.
Mdomo.
Vipi huko? Mbona tuelewi?
Bwana pale sisi tumepata matatizo. Siku hiyo tumekaa zetu, askari wamekuja, hivyo madamu wangu ninavyokuambia hapa ipo kituoni. Bahati nzuri sisi wengine ndio, yani kama Mungu tu tumeamba kila mtu atimuke aende kwao. Hata mimi mnavyoniona hapa narudi kwetu.
Sawa. Lakini bwana, unajua unapokuwa na mavumba mfukoni, alafu kinachofuata akilini ni masuala ya upwiru. Ukishakuwa na upwiru na hela ipo, tunajua tunaenda kupotezea wapi, si ndio?
Kama vipi tuondoke?
Sasa vipi tunafanyaje hapo? Wewe kama vipi, sikia kwa petu mmoja. Mzee mwenzangu anasemaje? Yani tukifika pale, wewe ukipiga kalumanzira nyuma, mimi napiga ili wewe kumbe hamna dhambi, si unajua?
Lakini kama mimi nitaanza mimi. Mimi ndo nianze.
Dada sikia kwa petu mmoja huyu I confuse ize, yani hana akili. Sasa cha kufanya wewe tusubiri nje. Ingie basi hapo ndani.
Yaani wewe unazungumzia habari hizo. Wakati siku ile tu mmekuja na 5,000 watu wawili. Leo hii unajitangazia una hela. Sikiza niwaambie. Yaani hapo mlipo msiendelee kunichanganya. Kwa sababu hapa nilipo nimeshachanganyikiwa. Kama nilivyowaambia madamu wangu yupo polisi, sijui hata atatoka lini. Na mimi mwenyewe hapa sina pengine pa kukaa zaidi ya kuondoka kwetu. Hebu niacheni bwana.
Acha basi. Kile kijunje kile inaondoka.
Nikwambia tuondoke, unaleta mjinga.
Malaya, mke malaya.
Ehe, bora nilivyokuona shemu. Na huu mguu unavyoona nimetoka nyumbani kwenu. Sio, unanielewa shemeji yangu? Mke wako amekopa vikoba. Mimi ndo mdhamini wake. Hajaleta taregesho hili moja. Na tumekusanyika wana kikundi, wamesema wanakuja kuchukua nini? Furniture za ndani. Ili ndo suluhu yetu.
Wewe usitafute matatizo na watu wewe. Wewe tena ukome. Maambia vikoba huko mulikingila kuchikoba sijui nchani huko nangu sijui. Na wala mimi nimejiniambia kwamba kuna sehemu mingi la kikoba wala kuchukua hela. Haya mlipi mpa hela mpaka nelo zinakuwa nyingi. Mlikuja kuniambia kwamba leo tunampa hela nka wako.
Mtu akichukua pesa ya watu anatakiwa alipe. Hiyo mimi ndo kama mdhamini wake anatakiwa vile vile alipe. Acha ukali wako shemeji. Mke wako anadaiwa pesa ya watu.
Sasa nisikilize wewe. Kama kuna mtu anajifanya yeye kimbele mbele, jihaje pale kuchukua hela, haje kuchukua nani hivyo vitu pale kukaya pale aje. Alafu nimuone mtu anakijifanya kuingira ng'ande kwenda kuchukua vitu, atanijua mimi nani. Unajua kwamba nangu nina hasira. Kwanza utake nikumalizia hasira zangu wewe. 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 Wewe haya. Odi. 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 Bahati yake huyu. Ningili nkuta pano huyu nelo. Hey. Nengi nchalanga chalanga huyu.
Bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora.